Naomba awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo kutukutanisha hapa tukiwa wazima wenye afya njema. Ni ushukuru uongozi wa Suma JKT na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kunialika kuja kuzindua jengo hili jipya mliloliita Suma House, Suma JKT House hapa jijini Dodoma. Niwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionitunuku, nami nimefurahi sana. Ni nadra. Baada ya Meja Jenerali Isamuhyo kutoa wazo au kupita muda mrefu akawa amestaafu kwa mujibu wa sheria. Ingekuwa waliomfuata wangekaa kimya, ndoto ile ingeendelea kuwa ndoto tu na jengo hili lisingejengwa. Hivyo basi, viongozi wote ni wapongezi waliofuatia baada ya Jenerali Isamuhyo kustaafu, maana walilifanyia kazi hilo wazo, na leo tunacho kitega uchumi kikubwa sana kama tunavyoona wenyewe, tunashuhudia wenyewe. Jengo zuri sana. Hongereni sana wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mliofuatia baada ya Jenerali Isamuhyo kustaafu, hasa kwa kulifanyia kazi hilo wazo. Hapa pia lipo somo fulani. Somo hili ni kwamba tusiache kutoa mawazo yetu mazuri hata kama utumishi wetu unakaribia kuisha. Watu wanasema unakuwa na mtimanyongo, wakwambia unastaafu basi achana nao basi bwana, ili wazo naenda nalo mimi mwenyewe. Lakini ni vizuri ukiwa na wazo ulitoe, wenzako watalifanyia kazi. Vile vile nimedokezwa kwamba pesa zilizotumika ni zile za Suma JKT mlizolipwa baada ya kujenga chuo cha ukamanda na udhaimu na unadhimu kule Duluti Arusha. Binafsi nimevutiwa na utaratibu wa kuchukua faida mnayoipata katika kazi zenu na kuwekeza tena badala ya kuila. Maana mngeweza kuila ikapotea. Kwa kufanya hivyo mnajiongezea kipato ninyi wenyewe, mnatoa huduma kwa wananchi na kupendezesha jiji lenyewe. Jengo hili linapendezesha katika jiji la Dodoma na nchi kwa ujumla wake. Utaratibu huu pia una faida kwa vijana mnaowafunza ujasiriamali, kwamba faida si kwa ajili ya starehe, bali ni kwa ajili ya kuwekeza ili kupata faida zaidi hapo mbeleni. Haya mawazo yawe endelevu. Hongereni sana kwa wazo hili. Katika maelezo yenu mmesema jengo hili mmejenga wenyewe bila kutumia mkandarasi kutoka nje. Pamoja na kwamba mmetekeleza miradi mingi serikalini na hata kwa watu binafsi kwa ubora mkubwa, ni fahari sana unapojenga jengo lako mwenyewe na rasilimali zako mwenyewe. Ni jambo la kujivunia sana. Ni imani yangu kwamba mnaendelea kujijengea imani na uzoefu wa kutekeleza miradi mbalimbali ile ambayo ni ya kwenu, ya watu binafsi au taasisi mbalimbali hapo baadaye. Nawapongeza sana kwa kujitambua, Kujiamini na kujithamini nyinyi wenyewe. Nimeambiwa wakati wa kulijenga jengo hili mlipata ushirikiano mzuri kutoka mamlaka mbalimbali za serikali yetu kama vile halmashauri ya jiji, hasa kuhusu vibali, TANROADS juu ya ujenzi wa culverts, TANESCO kuhusu umeme na mamlaka nyinginezo. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mamlaka hizo kwa kushirikiana na jeshi lao katika ujenzi wa taifa letu. Ninapenda kuwasihi kuendeleza ushirikiano huu na kuahidi kwamba jeshi litaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi hizo na nyinginezo kadri itakavyowezekana kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na Suma JKT House, yaliyotolewa Suma JKT House ni kitega uchumi kinachoweza kutumika na taasisi mbalimbali kwa huduma za kibenki, ofisi na kadhalika. Kwa kuwa jiji la Dodoma linakuwa kwa kasi, ninawapongeza kwa kuwapunguzia wadau mbalimbali adha ya kutafuta nafasi kwa ajili ya kufanyia shughuli zao. Bado watu wengi wanahitaji taasisi za serikali, nao watapata ajira kwenye ofisi hizo na kujipatia kipato.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.